Kocha wa Tanzania Prisons kwa namna ambavyo alivyoutazama mechi na kupokea kipigo hicho cha magoli matatu.
Yeah.
Ni namna gani ambavyo Ladack Chasambi ameweza kupata moyo kulingana na ile familia yake iliyomzunguka hasa katika mchezo wa mpira, kwa maana namaanisha Simba moja kwa moja wameonyesha wanamuunga mkono. Wako baadhi ambayo wamechukizwa, lakini moja kwa moja walio wengi wameonyesha kwamba wanamuunga mkono. Imeweza kumrudisha kwa kiasi gani kwenye mchezo?
Yes, yeah, anasema hata yeye mwenyewe kwamba wachezaji wenzake ndani ya Simba walimsupport kwa ile tukio kwamba limetokea kibahati mbaya. Kwa walianza kumjenga kisaikolojia tangu ile siku ya kwanza tu jambo hili lilipotokea.
Lilipotokea.
Kwa hiyo leo alikuwa anatambua kwamba ana deni, anapaswa kupambana kufuta ile dhana kwamba kulikuwa kuna makusudi kwenye eneo lile. Lakini mimi kupitia situation ya leo ambao mashabiki wengi wa Simba wameonekana kumuunga mkono, kocha akatoa maelezo yake kwenye post interview yake kuhusiana na bwana mdogo Chasambi, nami nilitizama ile game ya kwanza na muda mchache ilipokwisha niliandika kwenye mitandao yangu ya kijamii kuhusiana na lile lililotokea, nikijaribu kumjenga na kumfariji pia kwamba hata wachezaji wakubwa kadha wa kadhaa duniani wamewahi kujifunga, na huwezi kujifunga kama una bidii. Hilo litambue.
Yaani huwezi kujifunga kama hauna bidii.
Hauna bidii kwenye mchezo. Sasa bidii zako pale unapotaka kuokoa, unapotaka kufanya jambo, ndio unapoweza kujifunga. Nikatoa mfano wa Cristiano Ronaldo mwaka 2013. Yes, alipata kujifunga pia kwenye mazingira hayo hayo ya kuokoa mpira ambao ulikuwa ni wa kona. Kama unavyojua mahujaji walio wengi wakaja kushuti, bwana mwalimu sio sahihi na nini, mnamdekeza huyu mtoto. Leo ndio wale waliokuwa wanamtupia fedha, kwa maana wanampa fedha kama sehemu ya asante kushukuru kila alichokifanya. Nikaambia kwamba hii leo imetokea katika mazingira kama haya ya kibahati mbaya, lakini pia kwangu inakamilisha research yangu, tafiti yangu binafsi niliyokuwa nikifanya. Kama mashabiki wa Simba wamemuunga mkono kwa kiwango hichi siku ya leo, maana yake
Wametengeneza na mabango kabisa.
Yes, wale mashabiki wa Simba sio waliokereka zaidi kwa ile situation iliyopita. Siku hizi kuna ombwe kubwa la wajasiriamali ambao wanazifuata hizi wanafuata timu kwenye mikeka yao. Sasa walimuona kama bwana mdogo Chasambi ana dhambi kwa kile kilichofanyika, kwa sababu mikeka yao Imechanika kwenye muktadha ule.
Imechanika.
Ndio wengi waliomshutumu sana. Kama leo wamemback up kwa kumpa fedha, kwa kuonesha furaha naye, una jambo la kuweza kusema, unaona kabisa kulikuwa kuna kitu kingine. Lakini nilipenda pia kwa mtu kama Kapombe, yes, unaona kabisa amesimama kama kaka mtu. The way ambavyo ametoa pasi, goli linafungwa, wanavyokwenda kucelebrate, anaonekana kwamba kuna kitu anajaribu kumsaidia chipukizi huyu wa soka.
Sawa, yeye mwenyewe anasemaje Chasambi?
Kana watu wengi sana tukaongea ambao wamenizidi, kina Shomari, mwalimu, makapteni wangu wakaongea sana na mimi. Nafikiri maneno yao yamenijenga sana, yamenijenga sana. Japokuwa nilikuwa napitia wakati mgumu sana kwa lile tukio ambalo limetokea, lakini nashukuru timu yangu walikuwa pamoja na mimi kunisapoti mpaka kufikia hii leo. Mwalimu ana mchango mkubwa sana kama mlezi. Nafikiri sio mimi tu, mtu yeyote anapofanya kosa mwalimu huwa anakuwa na yeye, anampa moyo, anamsapoti, anakaa naye chini, anaongea, anamwambia kila kitu, anampa maelekezo mazuri, yani ni kama mlezi, kama mzazi. Mwalimu alikaa na mimi akaniita, akaniambia ule mchezo ulishapita na mistake ishatokea. Hata ukinamisha kichwa chini ile siku hauwezi kurudi nyuma. Kikubwa mechi ijayo na kupatana nafasi, nenda ukaonyeshe kwamba ile ni mistake tu. Mwenyezi Mungu akawa upande wangu, nafikiri umeona kilichotokea. Neno langu kwa mashabiki, nafikiri sina neno kubwa zaidi ya kuomba radhi, kwa sababu na imani nimewakosea pakubwa sana, nimewakosea pakubwa sana kwa sababu timu ilikuwa inahitaji ushindi ili tuendelee kubaki juu pale kwenye ligi. Mimi ndo nilifanya mistake kama ile na kuishusha hatua moja chini timu yangu. Lakini leo nafikiri timu yangu imerudi pale ilipokuwa. Kwa hiyo dua zao na support yao inahitajika sana. Mchezaji anapokosea haimaanishi kwamba amefanya kusudi, ile inatokea tu kwenye mchezo.
Mchezaji anapokosea haimaanishi kwamba amefanya makusudi, ila inatokea tu kwenye mchezo. Maneno ya mwisho ya Ladack Chasambi hayo akizungumza hapo. Na mara baada ya kufunga lile goli, pengine yeye alijisikiaje Ladack Chasambi?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu timu yangu inahitaji ushindi. Kwa hiyo ninafikiri nimefanya kitu kizuri kwa timu yangu kupata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo mimi nachoshukuru tu mashabiki waendelee kutusapoti, wanisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya kwa sababu sikukusudia. Ni hali tu ya mchezo, huwa inatokea, mtu yote anaweza akafanya makosa na likatokea. Kwa hiyo nashukuru kwa support yao, waendelee kutusapoti. Nafikiri Mwenyezi Mungu inshallah atajalia tutafikia malengo yetu kama timu.
Watafikia malengo yao kama timu, ni maneno ya Ladack Chasambi hayo.
Akizungumza baada ya mechi ya leo kumalizika na ushindi wa magoli 3 na alama 3 ambazo zimewafanya wamerejea kileleni. Sawa, sasa kwa upande wa kocha wa Tanzania Prisons Amani Josia, vipi matokeo haya ya leo? Goli 3 umepokea
Ninachoweza kusema kwanza, tulikuwa na bahati kwenda half time tumefunga goli 3. Huenda tungeweza kuconcede magoli zaidi ya hayo. Huo ndio uhalisia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeshindwa kucope intensity ya Simba, level fitness ya timu ambayo tumekutana nayo, quality ya timu ambayo tumekutana nayo. Sisi tulikuwa wa pili katika kila matukio. Umeelewa? Maana yake ni kwamba tulikuwa tukishindwa kuwahi mpira wa kwanza ambao Simba wana control, then tulikuwa tunawapa kila dakika moment ya kufanya maamuzi. Sasa lile ni jambo gumu kwetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa wachezaji. Ukimpa space mchezaji wa Simba aamue kwa uhuru, maana yake anakuadhibu. Kwa hiyo ile imetugharimu, ndio maana nikasema tulikuwa na bahati kwenda mapumziko tukiwa tumeruhusu goli 3, huenda zingekuwa zaidi ya hizo kama isingekuwa umahiri wa golikipa wetu. Lakini ninaamini hiyo yote imetokea kwa sababu ya maybe mental stress ya wachezaji wetu kuanza, si ndio? Namna ambavyo wameuchukua mchezo, namna ambavyo wameweza miili yao inavyowaruhusu kwenda kwenye hicho tunachokitaka. Unajua kuna instruction, alafu na mwili wenyewe unamruhusu na akili yenyewe inamtuma. So tukawa tumechelewa kwenye kila matukio. Instruction ni jambo moja, utimamu wa mwili ni jambo lingine, utimamu wa akili wa mtu yule unayempa maelekezo ni jambo lingine. Sio, umeelewa? Sasa mimi nimekuandaa, then kwenda kufanya reaction ni kitu kingine. Sijui unanielewa vizuri. Lakini huyo mchezaji pia ana level ya utimamu wa mwili wa catch up na timu ambayo inacheza michuano ya kimataifa pamoja na inayoongoza ligi. Lazima tutofautishe hapo. Sio kila kitu sisi tutafanana na kila timu duniani. Kuna level na level. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kwenye utendaji kazi wa wachezaji wetu, tukaingiza substitute, lakini ikaambatana pia na instruction ya kile kile tulichokuwa tunakitaka kipindi cha kwanza. Then rotation ya mpira wa Simba ikawa imepungua na ikatusaidia sisi kuligain. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni tumepata mpira, tunafanyia nini? Kwa hiyo hata mahali ambapo tulitegemea kucheza counter attack, baadhi ya wachezaji wetu wakashindwa kutimiza vile. Unamwona mtu anadribble mahali ambapo angeweza kucheza mpira mbele moja kwa moja. Hii ligi ni ngumu. Ni ngumu sio kwa timu moja, labda kwa namna ambavyo standing jinsi ilivyo. Ligi ni ngumu kwa takriban timu 7 mpaka 8. Hakuna timu ambayo iko salama kuanzia nafasi ya 6, ya 7. Hakuna timu ambayo iko salama. Tuna point 17, si ndio? Lakini unaweza kuona mtu ambaye yuko nafasi ya 6, 7 ana point 21. Si ndio? Point 21 ni tofauti ya point 4 kutoka nafasi ya 7. Kwa nadhani ugumu huo upo, so sisi tunatakiwa tuwe strong, na kwanza kitu ambacho hatupaswi kuwaza ni kufungwa na Simba, kwa sababu tunaamini kama tukiweka performance ya kipindi cha pili tuiweka kwa watu ambao wako.
mechi hiyo baada ya kumalizika na kukubali kichapo cha goli 3. Ticha Tigala Lukinja kama Amani Josia vile ameonyesha walikuwa hawana cha kufanya tena kwa Simba kwa kauli yake, sababu amezungumzia maeneo mengi sana.
Yes, Simba alikuwa bora katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons kwenye maeneo yote. Anazungumza kwenye kuwahi mipira, Simba alikuwa sharp zaidi kwenye possession na vitu vingi vya kiufundi vilikuwa upande wa Simba. Lakini kubwa kuliko yote ni nidhamu ya golikipa wao Sebseb Samson ambao alikuwa nyota kwenye kipindi cha kwanza.
Mechi cha kwanza
Yes, kwa sababu mpaka dakika kama ya 20 shambuliwa, yani kwa ile tunasema clear chance zaidi ya 6 kama si 5 mpaka 6 katika mchezo, lakini wakati huo walikuwa na resist vizuri mpaka walipokuja kuruhusu mabao hayo matatu. Sasa mwalimu Josia kama unavyomuona, ubora wa mwalimu pia unaweza ukaona kwenye interview kama hivi, the way ambavyo anaweza kuaddress kiufundi matatizo yake. Yawezekana alipokwenda kwenye vyumba vya kuvalia alizungumza vyema na wachezaji wake, ili hali walivyorejea wakabadilika na game ikaanza kuwa ngumu pia kwa upande wa Simba. Ndio maana unaona katika kipindi cha pili hakuna goli jingine lolote lililofungwa zaidi ya kufanya labda ile nasema tactic substitute na technical substitute ambao waliingia bwana mdogo akina Tarik Simba kwenye idara midfield, kulianza angalau kuwameza baadhi ya wachezaji ndani ya Simba.
kuonekana. Nitarejea hapa.